Kwa sasa katika maeneo haya kuna utaratibu wa ukusanyaji wa mapato, nikiwa namaanisha kwamba eneo letu la hifadhi lote linatakiwa wageni wanapoingia wakusanye, yani tukusanye mapato ambayo yanatokana na hifadhi, na hii ni kwa mujibu wa kanuni zile tunasema ni MCU regulations za mwaka 2014. Kwa kipindi cha mwezi Julai hadi mwezi Disemba, kama PECCA tumefanikiwa kukusanya shilingi milioni 24 kwa wastani, ambazo hizi kwa namna yake mwisho wa siku na zenyewe zinakuwa zinagusa maisha ya jamii. Lengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunapaa kwenye suala zima la ukusanyaji wa mapato, kwa sababu mapato haya haya ndio ambayo yanakuwa yanatumika kuweza kuendeshea shughuli zote za uhifadhi wa rasilimali za bahari, nikiwa namaanisha katika hifadhi yetu ya PECCA, na mapato haya yanatokana na wageni ambao wanaingia. Kwa hiyo mgeni anapokuja anakuja akiangalia matumbawe, anafanya water sport activities. Kwa hiyo uimarikaji wa shughuli zote hizi za baharini ndizo ambazo zinatoa fursa kwa wageni hawa kuja katika eneo letu la PECCA. Kwa hiyo kama idara ama kama PECCA tumejiandaa vya kutosha kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo tunasimamia yanakuwa katika mazingira yenye afya, ili kwa maksudi kuweza kuruhusu wageni wengi kuja na kuongeza kipato zaidi.
Ni ukaidi tu wa wavuvi. Wavuvi ni wakaidi, hawapendi kuacha zile tabia zao za uvuvi haramu. Ingawa tumefikia angalau asilimia 60 mpaka 70, lakini bado kuna wengine hawajataka kuacha hivyo. Rai tulionayo kwanza ni kupewa elimu zaidi wavuvi. Wavuvi wenyewe katika jamii wapewe elimu ya zaidi, maana wanayo, lakini wapewe zaidi. Hapo tutafanikiwa kidogo katika kuweka mazingira ya bahari katika yawe endelevu.
Na kwa kweli tumeona hivi karibuni kulikuwa na chaguzi za kamati za uvuvi, tumeona wamechukua nafasi mbalimbali. Zamani walikuwa katika kamati kulikuwa hakuna, baadaye ikawa kuna watu wawili, lakini sasa baadhi ya kamati zimeshakuwa na watu wanne kwenye 10, kwa hivyo ni asilimia 40. Kwa hiyo hii imetoa fursa zaidi kukutana kwa wadau wa kina mama kujadili changamoto zao, imewapa fursa wao kuweza kushiriki zaidi katika masuala ya usimamizi wa rasilimali za bahari, lakini sio usimamizi, lakini hata katika nafasi za uongozi. Serikali kama kiongozi, mimi natoa wito wangu kwa Wizara ya Uchumi wa Buluu kuendelea kushajiisha wadau kukaa pamoja kila inapowezekana, sio tu kuwasilisha yale tu ambayo kuwa tunatarajia au tumefanya na mambo ambayo kwa tutafanya, lakini iwe ni kikao cha kuweza kupanga zaidi ili kuhakikisha kwamba hifadhi ya bahari ya Mkondo wa Pemba inapata maendeleo zaidi katika swala zima la uhifadhi wa rasilimali zake ili kuweza kuvutia wageni na watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kutembelea.
Leo Muhammad ana ufunguo, Asa ana ufunguo.
Tutaweza kuwasaidia serikali kwa kushirikiana na jamii kuwa na maeneo ya pamoja ya uhifadhi na kusaidia miundombinu au vifaa ambavyo vitawasaidia jamii kama vitabu, kama vifaa vya baharini, viatu, ili viweze kuwasaidia jamii kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya sakafu ya bahari.
Mtafuteni Asa, mtafuteni wape ufunguo mkachukua hivyo vitu vya gari mseme kwa kwenda tena kwenda na kurudi. Mpatie vitu za mwanangu ya gari wala kumpata. Muhammad mwambie waziri ufunguo. Au waambie vijana wa damu wapigie kama wapo sasa hivi mwambie wasubiri tuko likizo. Muhammad huyu hapo chini. Wakati ni sehemu yake ya utendaji. Sisi lengo letu ni kujenga, ndio maana tuko tayari sawa? Lakini tunafanya vitu vingine. Kwa mfano sasa hivi tumelalamikiwa kuhusu masuala ya, tumekuwa mara nyingi tukilalamikiwa masuala ya mitego. Nimesha force sasa hizi Blue Alliance, lazima tufanye swap ya mitego. Umempokonya mtu dema la waya, lazima umrejeshe dema. Tumefahamiana? Na hii ndio na tumefahamiana? Mmeshawa force, tumempokonya mtu dema, lazima tumrejeshe dema. Na hivi ninavyokuambia tumeshaanza kutoa tenda kwa watu, na nyinyi kama mnao watu wanaweza kutengenezea madema, nileteni. Tuambie hizo bei mnazotengeneza, alafu tupeleke kunakohusika. Kama zitaingia kwenye paramita zao tunatengeneza. Tumeshatoa madema sasa hivi tunataka madema 200.